Ikwende. Lakini sisi tumeona bibi ya Rigathi Gachagua akifanya kazi. Sasa aliyekuwa kule Mombasa akasaidia wale vijana ambayo wamelemewa na mihadarati. Tumeona bibi ya Rigathi Gachagua bado akisaidia wale wamama mabwana zao walikufa. Sasa mtu ambaye anafanya kazi na tumeona, si afadhali huyo mtu tumshikilie kuliko huyu mwingine kazi yake ni kwenda Uganda kuongea na ndimi ati yeye ni pastor, ati ameona Yesu, ati kazi yake ni kutuambia ati anaweza badilisha maji ikakuwa damu. Ai bwana! Sasa mimi nataka kuambia Gen Z na millennial, tusipige bibi ya Rigathi Gachagua vita. Bibi ya Rigathi Gachagua, mi ninaona, hata ninaona Mungu saa ingine anaweza kukupea kitu lakini akakosa kukupea busara. Lakini bibi ya Rigathi Gachagua Mungu alimuonekania. Na huyu bibi ya Rigathi Gachagua anaonanga mbele. Kama sio yeye, kule vijana wa Mombasa hawangewahi kuona, saa hii wangekuwa bado wako kwa mihadarati. Ukienda pale Ngara utakuta bibi ya Rigathi Gachagua ameweka hapo hivyo ya kusaidia vijana watoke kwa mihadarati. Ikifika tu saa 9 mavijana wote wanakimbianga pale ili wapate misaada. Na hiyo ndio ofisi tunataka. Bibi ya Rigathi Gachagua ndio bado tu anafanya kazi kama bibi ya Uhuru Kenyatta vile alikuwa anafanya kazi Linda Mama. Sasa mtu mwingine anakuja kutuambia apewe pesa, achukue ndege aende Uganda, aende kutufanyia PR. Ati anatuambia bibi ya Ruto ati anatuambia Kenya inataka maombi. Anachukua pesa yetu ya bajeti yote anaenda kutuhaia pasta kule US, anatuletea hapa. Yule pasta ametuletea mikosi. Watoto wetu wamekufa kwa mabarabara juu ya ule pasta wa kuhaya, akalipwa na ushuru yetu. Sasa afadhali tusimame na bibi ya Rigathi Gachagua. Huyo tu ndio mimi naonanga ako na akili. Kwa hii serikali yote ya William Ruto, mwanamke ako na akili mwenye anaweza fanya kitu na wananchi wakaona ni mmoja, bibi ya Rigathi Gachagua. Wengine hakuna. Juu sasa saa hii wakati tulikuwa tunaandamana, mimi nilikuwa ninaona bibi ya William Ruto rais, ati bwana ako Uganda anaongea huko na ndimi eti anabariki watu. Ai, saa hiyo anaambia watu huko Uganda ati unajua nimeona Mungu, Yesu Kristo ndio huyu hapa. Roho Mtakatifu ameshuka. Alishukia wapi? Ulimuonea wapi? Mimi nataka kusema namna hii. Sisi kama Gen Z na millennial lazima tusupport bibi ya Rigathi Gachagua kwa ukamilifu, sababu yule ndiye anaweza okoa boy child tu peke yake. Hakuna mwanamke mwingine ashaikuja akisema ati boy child ako na mashida, ni huyu bibi ya Rigathi Gachagua peke yake. Kuna mahali siku hizi si mnaonanga hata mwanaume akikosea mwanadada, mwanaume ndio wa kwanza kupigwa kwanza akufe. Lakini mtu mwenye amekuja kutuokoa sisi kama mavijana, kama maboy boy wa hapa Kenya ni bibi ya Rigathi Gachagua. Sasa mimi nashikia ule mama nguo, lazima apewe pesa kidogo aendelee kusaidia wale wa vijana wenye amewatoa kwa pombe kule Mount Kenya, kule Mombasa, kule Western. Ako na kazi kubwa sana ya kusaidia mavijana. Lakini bibi ya Ruto hana kazi. Yule asipewe pesa, yule hakuna. Hata ashaisaidia nani? Yeye anakuja kutuambia Yesu Kristo. Wakati Benina alikuwa anakuja kule State House kukatangazwa curfew, hakuna kukula, ati Roho Mtakatifu atatembea State House. Ai bwana, bwana, hata mimi nashangaanga bwana. Nyinyi mmeshaona Roho Mtakatifu mahali bwana? Ai bwana, mimi nashikia mama nguo. Lazima bibi ya Rigathi Gachagua apewe pesa kidogo ya kuendelea kusaidia wale. Na tumeona deal ingine. Deal ati wanataka kurudisha mavijana wale wenye bibi ya Rigathi Gachagua amesaidia, wametoka kwa pombe, wametoka kwa mihadarati, eti bado wanataka sasa deal ati waanze tena kurudi kwa mihadarati, waanze kukunywa pombe. Mimi nataka kuambia rais, na rais, wacha nikuambie, hata kama hauelewani na Rigathi Gachagua, bwana, usifanye kazi ya bibi ya Rigathi Gachagua ikuwe ngumu. Huyu mama amejaribu Alali usiku na mchana anaangalia boy child anaendelea namna gani. Kama hata muelewani na yeye na Rigathi Gachagua, huyo ni mwanaume, we ni mwanaume, mnaweza kabiliana kando. Lakini huyu second first lady wa hii nchi, tafadhali na kuomba rais mupe pesa kidogo aendelee kusaidia wale vijana ambayo ameotoa katika mihadarati. Lakini msifanye njama na Kindiki kwenda tena kurudisha vijana kwa mihadarati, na serikali imespend billions of money kuwatoa kwenye mihadarati. Huyo tu, hata mi naona huyu bibi ya Rigathi Gachagua ndiye angekuwa first lady, hii nchi ingekuwa mbali. Saa hii wamama hawangekuwa kule Mama Lucy, hawangekuwa kule Pumwani, wangekuwa wanateseka. Saa hii ungekuwa tu unazaa unaenda kwa nyumba, unazaa yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kuzaa tu, kuzaa tu, kuzaa tu, sababu bibi ya Gachagua alikuwa anasaidia. Sasa bwana huyu mwingine first lady bwana anatuambia tu maneno ya Yesu, na mimi mwenyewe kutoka nikuwe mkubwa nimeomba huyu Mungu, nimeomba Mungu na simuonangi. Sasa mi naonanga tu bibi ya Ruto anatuambianga yeye anaonanga Mungu. Sasa huyu Mungu bwana ataonekana lini? Na ndio mimi nataka kuambia rais, tafadhali, sisi hatutaki maboy child waendelee kupotea. Maboy child wamekuwa machokora, maboy child wamekuwa hawana kazi. Mtu wa stress inamshika, anaenda anaanza kukunywa dawa ya kulevya, anakunywa pombe sababu amekosa malezi nzuri. Sasa bwana, huyu bibi ya Rigathi Gachagua akitusaidia tena, mnataka kumpiga vita ati sisi tena turudi tukunywe bangi, tukunywe dawa ya kulevya, tukunywe pombe. Ah, rais bwana, we na Kindiki bwana, hapana. Na mkienda hiyo njia, wakienda hiyo njia, mi naambia tu rais, ukienda hiyo njia, sisi kama Gen Z na millennial tutakuwa kwa barabara, sababu hatutakubali sisi turudi kwa bangi, turudi kwa miraa, turudi kwa pombe, na bibi ya Rigathi Gachagua amefanya kazi hiyo tu, nitakwambia for free. So Kindiki, mimi nimesikia Rigathi Gachagua akisema kuna plan kwa ofisi yako pale Harambee, ati wewe unataka tena kuanza kuleta instruction basi funguliwe watu warudi kwa dawa ya kulevya, ati sababu step yenye bibi ya Rigathi Gachagua amepiga imebadilisha watu wengi. Siasa kama hiyo sisi hatutaki. Mi nakwambia tu wazi Kindiki, hapo sikuogopi. Mi nitakwambia wazi, hata wewe tunakutafutia maandamano wewe, Kindiki, huyu IG wa polisi Koome na huyo mdogo yake, maandamano yenyu tuna iko kwa barabara. Ikiiva hivi mnaenda nyumbani. Kama Ruto ndio tunaweza muweka kwa akakuwa na joto kidogo kwa kona, anasikia kabaridi. Siku hizi hata Ruto akilala unasikiaga tu anaamusha recho, napinduliwa na amelala bwana. Sasa sisi tunataka kuambia tu hivi, maneno ya bibi ya Rigathi Gachagua tafadhali muangalie.
Haya, twende kwa hiyo cabinet.
Eh?
Cabinet.
Maneno ya cabinet.